Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutoa mpango wa kujadili maono yake mbele ya viongozi wa Kiarabu na Kiislamu kuhusu kumaliza vita vya Israel dhidi ya Gaza na mustakabali wa eneo la Palestina lililoharibiwa kwa kiasi kikubwa. Trump anafanya mkutano na viongozi kutoka Saudi Arabia, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Jordan, Uturuki, Indonesia na Pakistan pembezoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York. Rais wa Marekani anajadili namna jeshi la Israel linaweza kujiondoa Gaza siku za usoni, jinsi anavyotaka viongozi wa kanda hiyo kupeleka majeshi kudumisha utulivu na namna mchakato wa mpito na ujenzi mpya unaweza kuanza na kufadhiliwa, kwa mujibu wa vyanzo vya Kiarabu na Kiyahudi vilivyozungumza na kituo cha televisheni cha Israel Channel 12 na tovuti ya Marekani Axios. Rais wa Indonesia Prabowo Subianto, ambaye amehudhuria mkutano huo, aliwaambia washiriki wa mkutano kuhusu suluhu ya mataifa mawili ulioandaliwa na Ufaransa na Saudi Arabia katika Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu kwamba nchi yake iko tayari kutoa vikosi vya kulinda amani Gaza. Wapo tayari kuchukua nafasi yao katika safari ya kuelekea amani. Tuko tayari kutoa vikosi vya kulinda amani, alisema. Siku ambayo Ufaransa na nchi kadhaa zingine zilitambua rasmi taifa la Palestina, zikiwemo Uingereza, Kanada, Australia, Ureno na zingine zilizokuwa zimechukua hatua hiyo mapema. Mpango wa Gaza haujaandaliwa na Israeli, lakini Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amepewa taarifa za undani. Inaelezwa kwamba mpango huo unahusisha ushiriki wa baadaye wa mamlaka ya Palestina, jambo ambalo Israel imesema mara kwa mara haitalikubali. Mpango wa Netanyahu hauoni nafasi yoyote kwa Hamas ambayo Marekani na Israel zinataka ivunjwe na kuondolewa silaha. Karibu miaka 2 tangu vita vilivyosababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 65,000 huko Gaza, wengi wao wakiwa raia, kwa mujibu wa Wizara ya Afya eneo hilo, hakuna dalili za kupatikana kwa mwafaka wa kumaliza mauaji na njaa katika ukanda huo. Hii ni Poa Media.